Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqh al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Natumai leo tunaendelea na al-mas'alatu thaniya, ndiyo mashaka, ndiyo naam, athalitha. Tayib, al-mas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu ambayo inapatikana katika mlango wa al-mahdhurat wal-fidyati wal-hadi, mambo yaliyokatazwa na fidia na hadi. Nafikiri itakuwa mmetofautiana mashekhe. Kuna wanaosema tumefika masala thania na wanaosema tumefika masala thalitha. Sijui wepi watakuwa sahihi eh? Thania. Haya, tumekubaliana sasa. Kwa hiyo ni masala thania, masala ya pili ambayo inaeleza fidiyatul mahdhurat, fidia ya yale mambo yaliyokatazwa katika hija na umra. Yana fidia gani yale mambo yale? Kwa maana tumeona kuna mambo ambayo mtu akishahirimia hija na umra anakuwa amekatazwa kuyafanya. Kwa mfano, kwa wanaume kuvaa nguo ambazo zina mikato ya mwili kama hivi kanzu, fulana, kofia, suruali na kadhalika. Kwa wanawake kuvaa ile niqabu na soksi zile za mikono. Lakini pia tukaona kutumia manukato, kujitia manukato. Lakini pia kufunga ndoa, kuoa au kuolewa, kuposa au kuposwa, kufanya tendo la ndoa, mambo ya utangulizi ya ndoa, kuua viwindwa na mambo mengineyo. Sasa na kama tulivyoona pia kukata nywele, kukata kucha, yote hayo yamekatazwa kwa aliyehirimia. Sasa tukiangalia katika almas'alatu thania, sasa masala ya pili inakuja kueleza fidiyatul mahdhara, fidia ya haya mambo yaliyokatazwa, fidia yake nini? Anasema wanazuoni rahimahumullahu ta'ala, binisbati lihalqi ash-sha'ri wa taqlimi al-adhafiri wa lubsi al-makhiti wat-tibi wa taghtiyati ar-ra'si wal-imna'i binadratin wal-mubasharati bighairi inzali al-maniyyi, al-fidya fiha ala at-takhyir baina asnafin thalatha. Yani kwa upande binisbati lihalqi ash-sha'ri, kwa upande wa kunyoa nywele au kukata nywele, wa taklimi al-adhafiri, na kukata kucha, wa lubsi al-makhiti, na kuvaa nguo za mikato ya mwili, wa tibi, na kujitia manukato, wa taghtiyati ar-ra'si, na kujifunika kichwa, wal imna'i binadhratin, na kutokwa na manii kwa kutizama na kuangalia hivi, ukaangalia mpaka akaharibikiwa, sawa eh? Walmubasharati bighairi inzali almani, na kukumbatia na kufanya mambo ya utangulizi bila ya kutokwa na manii, sawa eh? Mambo haya wanasema wanazuoni, alfidyatu fiha ala takhyir, fidia katika mambo haya Inakhiarishwa, iko katika khiari. Alfidyatu fiha ala at-takhyir, fidia iko katika khiari baina asnafin thalatha, baina ya mambo matatu. Baina asnafin thalathatin, baina ya mambo matatu. La kwanza, siyami thalathati ayamin, kufunga siku tatu. Ima mtu anakuja kufunga siku tatu, au it'ami sittati masakin, au kuwalisha maskini sita tayari, au dhabhi shatin, au kuchinja mbuzi. Mtu ataangalia ima afunge siku tatu, au alishe maskini sita, au achinje mbuzi. Kwa hiyo akifanya moja katika hayo inakuwa ameshatoa ile fidia. Kwa mfano, mtu ana maradhi katika kichwa, hawezi kukaa na nywele. Akikaa na nywele pengine uwasho na nini, kama ilivyomtokezea yule sahaba kwamba alikuwa na chawa wale, kwa hiyo ikabidi anyoe, ndo akakhiarishwa baina ya haya mambo matatu. Au mtu imebidi akate kucha, avae nguo, kavaa nguo sawa, bila ya dharura yoyote, kajitia manukato bila ya dharura yoyote, kajifunika kichwa bila ya dharura yoyote, na mambo mengineyo kama hayo tuliyoyataja. Kwa hiyo atafanya moja katika hayo mambo matatu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, li Ka'b bin Ujra, kumwambia bwana Ka'b bin Ujra, ndio huyo sahaba tuliyomtaja, hina adhahu hawamu ra'sihi, pale walipomkera wale wadudu wa kichwani mwake, ndio hao chawa. Hina adhahu hawamu ra'sihi, pindi walipomkera yeye wale wadudu wa kichwani pake, akamwambia ihliq ra'sak, nyoa kichwa chako, yani nyoa nywele zako. Ihliq ra'sak, nyoa nywele zako. Wasum thalathata ayamin, nafunga siku tatu. Au at'im sittata masakin, au lisha maskini sita. Au imsik shatan, au chinja mbuzi. Au imsik shatan, au chinja mbuzi. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo hii hadithi imekuja kuhusiana na kunyoa. Kwa hiyo waqisat alayhi baqiyatul af'ali, kwa hiyo yakafananishwa yale matendo yote yaliyobakia katika jambo hili. Waqisat, yakafanyiwa kiasi au yakafananishwa, yakalinganishwa katika jambo hili la kunyoa, baqiyatul af'ali, yale matendo yote yaliyobakia yaliyokatazwa, kwa sababu hakujaja nas inayoonyesha kwamba fidia ya haya ni hii, fidia ya haya ni hii, lakini kwa kuwa yote yamekatazwa, basi wanazuoni wakafanya qiyas kama zilivyo dalili za kisharia. Kuna Qur'an, kuna Sunna, kuna ijma, kuna qiyas. Kwa hiyo hapa imefanyika qiyas, kulinganisha hii kunyoa nywele na haya mambo mengine, ikiwemo kukata kucha, kujitia manukato na mengine. Anasema liannaha muharramatun bil ihrami, sababu sasa hiyo illatul qiyas, illa yake au sababu yake ni kwa sababu haya mambo haya yameharamishwa kwa kuhirimia. Liannaha muharramatun bil ihram, yameharamishwa mambo haya kwa sababu ya mtu kuhirimia. Wala tufsidu alhajja, lakini hayaharibu hija. Mtu anaweza akafanya hija yake isiharibike. Kwa hiyo kwa kuwa yote yamefanana katika hali hizi, basi yafanane katika hukumu yake na yafanane katika fidia yake tayari, kwa sababu ila ni kwamba haya yameharamishwa kwa ile kuingia tu mtu kuhirimia ile hija na umra. Kwa hiyo kwa kuwa yote yamekusana kwenye sababu hiyo, Yote yanakusana katika kwamba hayaharibu hija, basi fidia yake ndio hiyo hiyo. Tumefahamiana shekhe? Naam. Kwa hiyo hiyo ndiyo fidia ya mambo haya. Tunasema wa amma binisbati liqatli sayd, ama kwa upande wa kuua sasa kiwindwa. Wa amma binisbati liqatli sayd, ama sasa kwa upande wa kuua kiwindwa. Sasa kwa upande wa kuua kiwindwa, kwa hiyo fayukhayyaru qatilu saidi baina dhabhi almithli min an-na'ami au taqwimi almithli bimahalli talafi. Sawa eh? Kwa hiyo atakhiarishwa yule aliyeua kile kiwindwa, yukhayyaru qatilu saidi, atakhiarishwa yule mwenye kuua kiwindwa, baina dhabhi almithli min an-na'ami, baina ya kuua au baina ya kuchinja kinachofanana katika wanyama. Kwa mfano huyu ameua labda punda milia, sawa eh? Punda milia amemuua. Punda milia halali au haramu? Punda na punda milia ni halali kabisa, sawa eh? Farasi vipi, halali au haramu? Na mashekhe, farasi ni halali pia vile vile. Aliyekuwa ni haramu ni nani? Ni himar, punda virongwe hawa ndo haramu, na kabla ya hapo alikuwa ni halali, lakini vimekuja vile vita vya Khaibar tena wakaharamishwa, watu wakamwaga mwaga supu na nini tayari eh. Sasa huyu yeye kaua yule punda milia na kashahirimia. Kwa hiyo anayefanana katika hawa wanyama hawa wanaochinjwa katika fidia ni nani anayelingana naye? Mbuzi, ng'ombe, ngamia. Naam, anafanana nayo pia ng'ombe. Kwa hiyo kwa kuwa kaua punda milia, basi atachinja ng'ombe fidia yake. Tumefahamiana? Tayeb. Akija mathalan ameua bata au njiwa, fidia yake ni mnyama gani wewe? Naam, mbuzi. Sasa kwa hiyo unaangalia katika hawa wanyama, na maanake kwenye fidia hakuna kuchinja kuku wala bata wala bata mzinga, cha chini ni mbuzi. Kwa hiyo ukiua njiwa utakuja kuchinja mbuzi. Kwa hiyo ujifikirie vizuri tayari. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo fayukhayyaru qatilu saidi, kwa hiyo atakhiarishwa mwenye kuua kiwindwa, baina dhabhi lmithli minan nar, baina ya kuchinja mfano katika wale wanyama wale, au taqwimi lmithli, au kumfanyia tathmini yule mfano wa yule mnyama, bimahali talafi, kwa kile alichokiharibu. Sawa. Wayashtari biqimatihi taaman, na atanunua kwa kiwango chake chakula, yujziu fil fitra, ambacho kinatosheleza katika zakat alfitri. Fayut'imu kulla miskinin mudda burri, kwa hiyo atamlisha kila maskini kibaba cha ngano, sawa eh? Au nisfa sa'in min ghairihi, au nusu pishi katika chakula chenginecho.
Katamrin, kama vile tende au shairi, aina ya ngano hiyo. Au yasumu an it'ami kulli miskinin yauma, au atafunga badala ya kulisha kila maskini kwa siku moja. Yaani kila maskini atamfungia siku moja. Mathalan, huyu yeye ameua huyo punda milia, sawa. Kwa hiyo akasema, mimi sitaki kuchinja, lakini ninataka kulisha maskini. Kwa hiyo anapigiwa tathmini yule punda milia kwa ng'ombe, sawa. Tunajiuliza bwana, ng'ombe kiasi gani? Milioni 1.5, sawa, au zaidi. Haya, tunaichukua ile milioni 1.5 ile tunanunulia chakula, kwa mfano mchele wa milioni 1.5. Umefahamiana? Kwa hiyo sasa tunatoa, tunagawa pale, kila nusu pishi tunampa maskini mmoja, kila nusu pishi tunampa maskini mmoja, na nusu pishi itakuwa ni kilo takriban kilo 1.5 takriban. Kwa hiyo kila maskini kilo 1.5, kila maskini kilo 1.5. Tumefahamiana eh? Ikiwa ni burr, kibaba kinatosheleza, lakini ikiwa chakula chinginecho basi ni nusu pishi, kwa maana vibaba viwili, kwa sababu kibaba yani pishi ni vibaba vingapi? Vinne. Kwa hiyo nusu pishi maana yake vibaba viwili. Sasa huyu yeye akaona kwamba mimi sitaki kulisha, sitaki kufunga, yani sitaki kuchinja wala sitaki kulisha, nataka kufunga. Haya, ataambiwa huo mchele wa milioni 1.5 huo upige tathmini, wanapata maskini wangapi? Maskini wangapi wanapata? Wengi, au sio? Wanapata maskini wengi. Kwa hiyo kwa idadi yao masikini ndio utafunga. Kila maskini utafunga siku moja, siku moja, siku moja. Kwa hiyo sijui atapata miezi mingapi? Miezi mingi. Ndiyo malipo ya kuua au kuwinda katika ihram. Yote hiyo kwa sababu watu wajichunge, wasifanye, wasiwinde. Tayari. Kwa hiyo anasema ama binisbati liqatli saidi, ama kwa upande wa kuua kiwindwa, fayukhayyaru qatilu saidi, kwa hiyo atakhiarishwa huyu mwenye kuua kiwindwa, baina dhabhi lmithli min an-na'ami, baina ya kuchinja mfano wa mnyama katika wale wanyama tuliowataja, au taqwimi lmithli bimahali talafi, au kumtia thamani yule mfano, kile cha mfano kile kutiwa thamani, bimahali talafi, kwa pale alipopaharibu, sawa, kwa maana kwa kile alichokiharibu. Wayashtari biqimatihi taaman, na atanunua kwa kiwango chake chakula. Atanunua kwa kiwango chake chakula, yujziu fil fitra, chakula ambacho kinatosheleza katika fitra. Kama tunavyojua kwamba zakatul fitri ile unatoa chakula ambacho kinacholiwa katika mji, au sio? Sio unatoa tu chakula chochote ambacho hakiliwi au chakula cha wanyama. Utoe chakula cha kibinadamu. Tumeelewana vizuri eh? Au isiwe kwamba wewe unakula jasmine au mbea alafu unakuja kutoa pembe. Tumefahamiana? Yani utoe kama inavyokubalika masharti yake katika zakatu alfitri kule. Kwa hiyo fayut'imu kulla miskinin mudda Burri. Kwa hiyo atamlisha kila maskini kibaba cha ngano. Hiyo kama limewekwa neno moja hapo, mudda burr, sio kadhania ni neno moja, maneno mawili, mudda mbali, bur mbali. Sio kwa kama yule mtu aliyesoma katika mlango wa biashara akasema kwamba la yajuzu bai'u burrin, la yajuzu bai'u burambalul bi burambalul. Kasoma hivyo, akauliza jamani, hii burambalul ndo nini? Yani haifai kuuza burambalul kwa burambalul, hii maana yake nini? Lakini kumbe lile ni maneno mawili kayachanganya. Kumbe ilipaswa asome la yajuzu bai'u burrin mablulin bi burrin mablul, yani haifai kuuza ngano iliyoroa kwa ngano iliyoroa. Lakini yeye kalichanganya na yote kwa sababu hakupitia mambo ya nahwu, hakujua au pengine hakupata mwalimu wa kumsomesha, akatosheka tu na kitabu chake. Hiyo ndo hatari ya mtu kujisomea tu hivi bila ya kupitishwa. Kwanza lazima upate msingi, alafu tena mengine unaweza ukajisomea, lakini sio kwamba unaisoma ilmu kwa ufahamu wako tu ukasema kwamba najua lugha mimi nitasoma chochote, utakuja kupotea, kama vile ilivyosema kwamba man kana shaykhuhu kitabuhu khata'uhu kana akthara min sawabihi, mtu ambaye shekhe wake ni kitabu chake, basi makosa yake yatakuwa mengi zaidi kuliko kupatia kwake. Shekhe haifai kuwa kitabu. Shekhe kwanza usome, usomeshwe mpaka ukishaambiwa kwamba sasa hivi wewe unaweza kujisomea mwenyewe, hapo ndio unaweza kujisomea na ukafaidika sana na vitabu tayari. Au yule mwingine aliyesoma kwamba ile hadithi hayyatun sauda shifaun min kulli da. Hayyatun sauda maana yake nini? Nyoka mweusi. Kitabu kimekosewa, sababu inatokezea wakati mwingine uchapaji na nini, kidoto kimeongezeka. Kwa hiyo yeye kasoma kama ilivyoandikwa, hayyatun sauda, nyoka mweusi, dawaun min kulli shifaun min kulli da, ni dawa ya kila maradhi. Kwa hiyo akaenda kutafuta nyoka weusi, akafa kwa sumu zile. Kwa sababu gani? Ya kidoto tu. Kidoto ilikuwa asome hivi, habbatun sauda, habbatun sauda, habasoda, shifaa min kulli, ni dawa ya kila maradhi. Lakini yeye kenda kusoma kwa kama ilivyoandikwa kwenye kitabu, kwa hiyo imekuwa sababu ya kupotea. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika kusoma. Someshwe kwanza, alafu tena wewe mwenyewe ndio utasoma baadaye. Tayari hapo. Kwa hiyo hiyo sio mudda burr, sio neno moja, maneno mawili, mudda burri, kibaba cha ngano. Tayari. Kwa hiyo atalisha kwa kila maskini kibaba kimoja cha ngano, au nisfa sa'i min ghairihi, au nusu pishi kwa chakula chinginecho. Sawa? Katamrin au shairin, ikiwa ni tende au shairi, au yasumu an taami kulli miskinin yauman, au atafunga kwa kulisha kila maskini siku moja. Kila maskini atakuwa anafunga siku moja. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman qatalahu minkum muta'ammida, na yule ambaye atakayeua kiwindwa miongoni mwenu kwa makusudi, yani baada ya kuhirimia. Waman qatalahu minkum muta'ammida, na yule ambaye atakayeua miongoni mwenu kiwindwa kwa makusudi, fajazaun mithlu ma qatala minan na'am, basi malipo yake, yani fidia yake, ni mfano wa kile alichokiua katika hawa wanyama. Fidia.
Mfano wa kile alichokiua katika hawa wanyama hawa mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, watahukumia hao watu wawili waadilifu miongoni mwenu. Kwa maana watu wawili waadilifu watahukumia, bwana, kwa hichi ulichoua wewe unatakiwa uchinje kitu fulani. Asije akajipendelea akajishusha ile thamani, mie mbuzi tu bana, maadamu nishaua huyu swala basi nitachinja mbuzi, kumbe ni mkubwa zaidi kuliko hata mbuzi, akajipendelea. Kwa hiyo kuwepo na wawili waadilifu watamhukumia kwamba wewe unatakiwa uchinje mbuzi. Kwa hiyo hadiyan baligha alkaabati, kichinjwa ambacho kitafika au kitachinjwa hapo katika Alkaaba, yani Makka. Kwa maana hicho kichinjwa kichinjwe hapo, sawa eh? Itachinjwa hadiyan baligha alkaaba, tena kilichofika hapo Alkaaba. Au kafaratun taamu masakin, au atatoa kafara ya kulisha masikini, ndio ile ya kukisia kile kiwango pesa akalisha maskini kwa pesa zile. Au adlu dhalika siyama, au mfano wa hayo kwa kufunga. Au adlu dhalika siyaman, au mfano wa hayo kwa kufunga, yani au maskini atawalisha wangapi, alafu watajua kwamba idadi yao wangapi hawa, mimi nitafunga kwa idadi yao. Liyadhuqa wabala amrihi. Aya imemalizia hivyo, ili aonje ubaya wa jambo lake, aonje, asione raha tu kuwinda wakati amehirimia, aonje ubaya wa jambo lake. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa nini? Wa kuwinda. Tayari hapo eh? Wa amma binisbati lilwad'i fi lhaji, ama kwa upande wa kufanya tendo la ndoa katika hija, ama kwa upande wa kufanya tendo la ndoa katika hija, kabla tahallul alawwal, kabla ya ile tahallul ya kwanza. Tulisema tahallul ya kwanza inafanyika lini, mashehe wangu? Naam, yani mtu anapata kuhalalika, anavua zile ihramu, ananyoa nywele zake mwezi ngapi tena? Naam, mwezi ngapi? Nimesahau kidogo. Ile ni mwezi 10 mfunguo 3 eh? Tunaanza mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10 mfunguo 3 ndio watu wameshakwenda kurembea ile jamra, washachinjwa kule, na wengine wanakwenda kufanya tawafu na sai, alafu tena watu wananyoa au kupunguza nywele zao. Kwa hiyo pale ndio inakuwa mtu ameshapata nini? Tahalluli ya kwanza. Sasa huyu amefanya tendo la ndoa kabla ya hiyo tahalluli ya kwanza, tayari amefanya tendo la ndoa kabla ya tahalluli ya kwanza. Wa inzalu almanii bimubashara, na kutokwa na manii kwa kukumbatia au kwa kufanya mambo ya utangulizi ya ndoa, au istimna, au mtu kujitoa manii yeye mwenyewe, au takbil, au kubusu, au lamsin bishahwatin, au kugusa kwa matamanio, au takrari nadhari, au kurejea rejea kutizama kuangalia kwa matamanio, basi fa innahu yufsidu alhajj, basi hakika mambo hayo yanaharibu ibada ya hija. Fa innahu yufsidu alhajj, mambo hayo yanaharibu ibada ya hija. Hatta wa in kana almujami'u sahiyan au jahilan au Hija inakuwa tayari imeshakaa pembeni. Kwa hiyo wajibu fi dhalika badana, na itawajibika katika hali kama hiyo kuchinja nani? Ngamia. Sawa, itawajibika katika hali hiyo kuchinja ngamia. Wa qada'i alhaji, na kuja kuilipa hija hiyo, wa tauba, na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itatakiwa aje achinje ngamia na alipe hiyo hija, aje ailipe na alete toba. Tayari aje ailipe, kwa maana mwakani ndio ile inakuwa imeshapita ile. Tumefahamiana vizuri eh? Tayeb. Wa amma baada tahallul alawwal, ama yakifanyika mambo haya baada ya tahallul ya kwanza, yani baada ya mwezi 10 pale, fa innahu la yufsidu alhajj, hapo haiharibu ile hija. Wayajibu fi dhalika shatun, na itawajibika katika hali hiyo kuchinja mbuzi, fidia, kuchinja mbuzi. Wa amma binisbati liaqdi nikahi, ama kwa upande wa kufunga ndoa sasa. Wa amma binisbati liaqdi nikahi, ama kwa upande wa kufunga ndoa, fala yajibu fi dhalika fidya, basi haiwajibiki katika hayo fidia yoyote, haiwajibiki kutoa fidia yoyote. Wa innama yakunu alaqdu fasidan, lakini tu ile ndoa inaharibika, sio sahihi kufungwa katika hali ya mtu amehirimia, inabidi ije ifungwe upya. Kwa hiyo kama umekwenda hija kule au umra, sio kamwambia nyewe muozesheni tu, muozesheni tu, mpaka uwe umemaliza ndio unaweza kuwakilisha, au usubiri uje ufunge mwenyewe, uozeshe mwenyewe. Umefahamiana eh? Tayeb. Wa amma binisbati liqat'i shajari alharami wa nabatihi alladhi lam yazra'uhu aladami, ama kwa upande wa kukata miti ya haram, miti ya eneo takatifu, wa nabatihi, na mimea yake, alladhi lam yazra'uhu aladami, ambayo hakuipanda binadamu, imeoteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema fatadmanu ash-shajarata as-saghira 'urfan au fatudmanu ash-shajaratu as-saghiratu 'urfan bishatin wa ma fawqaha bibaqara. Kwa hiyo utachukuliwa dhamana mti mdogo kikawaida, urfan kikawaida, bishatin, kwa kuchinja mbuzi. Mti mdogo utachinja mbuzi. Wama fawqaha bibaqaratin, na mti mkubwa utachinja ng'ombe. Mti mdogo utachinja mbuzi, mti mkubwa utachinja ng'ombe. Wayadhmanu an-nabata walwaraq biqimatihi li'annahu mutaqawwamun, na atachukua dhamana kwa mimea na majani kwa kima chake, yani kiwango chake, gharama yake, kwa sababu vitu hivyo vinathaminika, vitu hivyo vinathaminika. Kwa hiyo umekata majani matano, kwa hiyo utahukumiwa pale, kama toa riale 5 hapa, kila jani riale 1, wa hakadha, na namna kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi si aghlab sana kuikuta miti ambayo imeoteshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ni miti ambayo imepandwa tu. Lakini hata hivyo mtu hatakiwi afanye uharibifu wa mazingira. Mingi ni miti ambayo imepandwa, kwa sababu ni maeneo ambayo taizi, vigae, ni sehemu ndogo tu ambazo zimeachwa kwa ajili ya kupandwa miti. Kwa hiyo si aghlab sana kukutia miti hiyo. Nasema hadha idha kana murtakibu almahdhuri mutaammida, hii itakapokuwa yule ambaye anayefanya hili jambo lilokatazwa anafanya makusudi. Hii Anafanya maksudi. Anasema amma aljahilu wannasi, ama asiyejua na aliyesahau, fala shay'a alayhima, basi hakuna dhambi juu yao, hakuna jambo lolote, si fidia wala si dhambi. Kwa maana haya mambo ambayo tumeyazungumza haya, tumefahamiana eh? Yaani kufunga ndoa, yani haya kukata miti haya, sawa eh? Mambo ya kukata miti, ikiwa amefanya bila kukusudia au kwa ujinga au kwa kusahau, basi hakuna dhambi kwake. Tupo pamoja eh? Tayib. Niliulizwa swali kwamba je, akifanya jambo zaidi ya moja katika haya nini hukumu yake eh? Nini hukumu yake? Wanatuambia wanazuoni hukumu yake ikiwa katika mambo ya wajibati, mambo ya wajibu, kwa mfano kama vile kuhirimia katika mikati, kulala Muzdalifa, masala ya kuchinja, tawafu alwadai, sawa eh? Kwa hiyo ikiwa kwamba ataacha moja katika mambo ya wajibu katika haya, basi atachinja mbuzi, sawa eh? Ambaye atachinjwa pale Maka na atagawiwa kwa maskini walioko pale. Lakini atakayeacha zaidi ya kimoja, kuna hali mbili. Sema intarakaha jami'an amdan au tahawuna, ikiwa atayaacha yote kwa makusudi au kwa dharau tu, kwa hiyo fakullu wajibin tarakahu alayhi damun mustaqil, kwa hiyo kila alichokiacha atachinja damu mbali, ikiwa ameacha kwa makusudi mathalan, au ikiwa amefanya kwa makusudi mathalan, sawa. Kwa mfano kavaa, katumia manukato, kakata kucha kwa makusudi. Kwa hiyo kila kimoja atakitolea fidia kwa upande wake, sawa eh? Inda jumhuri ulama, kwa wanazuoni wengi Ashafiia walhanabila walhanafia eh? Tayib. Lakini ikiwa ameacha an jahlin au nisyanin au udhrin, ima kwa kutokujua au kwa kusahau au kwa udhuru, fal ahwat an yukaffira an kulli wajibin bidami, basi inavyotakiwa kwamba vizuri zaidi kila wajibu kuitolea damu yake maalum, yani kuichinjia damu maalum. Tumefahamiana mashekhe? Tayib. Kwa hiyo kama ambavyo tulivyoona kwamba mtu atakayefanya kwa kusahau au kwa kutokujua, basi huyo itakuwa hana kosa, lakini yule ambaye atakayefanya kwa kukusudia. Kwa hiyo ikiwa kwamba mahdhurat fiha fidyatu adha, ikiwa katika yale mambo ambayo yamekatazwa ni fidia ya adha, yani mtu kuondosha maudhi yanayoyapata, kwa mfano kunyoa au kukata kucha, kuvaa vitu kama hivyo, basi kama tulivyoona atafunga siku 3, atalisha maskini 6 au atachinja mbuzi tayari eh? Na atakayefanya zaidi ya hayo, idha kanat min naw'in wahid, wanasema wanazuoni, ikiwa yale aliyoyafanya yote yapo katika aina moja, kwa mfano kama vile amevaa nguo zaidi ya mara moja, sawa eh? Kwa hiyo yeye pale atatoa fidia moja tu. Kwa mfano kavaa nguo asubuhi akaja kuvaa mchana, Wakati imekatazwa kuvaa, itakiwa avae shuka mbili tu, basi huyu fidia yake itakuwa ni moja. Wa in kanat min anwa'in mukhtalifa, na ikiwa ni katika aina tofauti, kwa mfano kama vile kunyoa, kujitia manukato, kuvaa, kwa hiyo fa alayhi fidyatun likulli naw, atatakiwa atoe fidia kwa kila aina ya lile jambo lililokatazwa. Tayari hapo mashekhe wangu. Kwa hiyo hapo inapaswa kwamba mtu awe makini sana, ajichunge anapohirimia, ajue kwamba kuna mambo haya nimekatazwa, nikifanya basi kuna fidia inanisubiri, na mengine nikifanya basi sina hija wala umra. Tayari. Kwa hiyo jitahidi na inshallah tuweke azma. Haya mambo tunayasoma, pengine mtu hajui kama atapata fursa hiyo ya kwenda umra au hija, lakini tuwekeni azma, tuwekeni azma. Allah akituwafikisha basi tutakwenda kutekeleza haya ambayo tunayoyasoma inshallah. Hadha wallahu a'lam, sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, huko tumefikia wapi? Kurasa wangapi Sheikh? Naam. Naam. 18. Tafsiru
وقوله قل يا أهل الكتاب.
wa qawluhu ndipo hapo. Haya, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa ghafara Allahu lana wa lahu wa lilmuslimina ajma'in. Anasema na tafsiri yake, tafsiri ya hiyo la ilaha illa Allah ambayo inaiweka wazi ni pale aliposema wa qawluhu, na pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ahla alkitabi, sema enyi watu wa kitabu. Watu wa kitabu wanaokusudiwa ni nani? Ni nani? Naam, masha. Ni nani? Ahlul kitabu, Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo sema enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni katika neno la sawasawa, neno la uadilifu baina yetu sisi na baina yenu nyinyi. Neno lenyewe ni lipi? Alla na'budu illa Allah, kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Allah peke yake, wala nushrika bihi shay, wala tusimshirikishe yeye na chochote. Njooni katika hilo. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, wala wasiwafanye baadhi yetu wengine kuwa ni miungu kinyume na Allah, kama vile ambavyo Manasara wanavyofanya baadhi ya viumbe kwamba ni miungu na Mayahudi wanaofanya baadhi ya viumbe kwamba ni miungu. Tusifanye hivyo. Fa in tawallau, ikiwa watakwenda kinyume na hayo, faqulu shhadu bi anna muslimun, basi semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Fa in tawallau, ikiwa watakwenda kinyume na hamtokubaliana katika hayo, kwa sababu hawatakuwa tayari kuacha miungu yao. Hawa wana miungu mitatu, Mungu amemjaa sehemu. Hawa huku ndo wana mambo yao pia, Uzairi mtoto wa Allah, waqalat alyahudu Uzairu ibn Allah, waqalat an-nasara almasihu ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim, hiyo ni kauli yao tu kwa midomo yao. Kwa hiyo hizo ndio itikadi zao. Kwa hiyo lazima tu hamtokubaliana, kiitana kwamba njooni tumwabudu Allah peke yake, simshirikishe lolote, hamwezi kukubaliana. Kwa hiyo fa in tawallau, ikiwa atakwenda kinyume, faqulu, semeni, ishhadu bi anna muslimun, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tuna dini yetu, mna dini yenu. Kwa hiyo wao ndio maana hawajaikubali hii la ilaha illa Allah. Hiyo ndio tafsiri yake ya kwamba kwa kuwa hawako tayari katika la ilaha Basi ndo bado hawajawa Waislamu. Tumefahamiana eh? Sema dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, na dalili ya kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume kutoka katika nafsi zenu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume kutoka katika nafsi zenu, yani binadamu mwenzenu. Azizun alayhi ma anittum, ni mazito kwake yale yanayokupeni tabu. Azizun alayhi ma anittum, ni mazito kwake yale yanayokupeni tabu nyinyi. Harisun alaykum, ni mwenye pupa juu yenu. Mtume anapupa juu yenu. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Wa maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, na maana ya kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, maana yake ni nini? Itaatuhu fima amara, ni kumtii mtume katika yale aliyoyaamrisha. Yote aliyoyaamrisha kumtii na kuwa tayari kuyafanya. Hiyo ndio kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Lakini pia watasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha katika yale aliyoyahabarisha, yale yote aliyoyatolea habari katika mambo ya ghaibu na mengineyo, kuyasadikisha, kuyaamini. Isiwe mtu ana shaka shaka, mambo mengine bwana too much. Hapana, kama alivyokuwa akisema Makureshi alipokuwa anarudi Isra na Miraj Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikadhibisha, lakini Abu Bakr Siddiq alisadikisha na masahaba. Kwa hiyo kusadikisha yale aliyotolea habari. Washtinabu ma anhu naha wa zajar, na kujiepusha na yale aliyoyakataza na kuyakemea. Kujiepusha na yale aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyakemea. Yote aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisikia hili amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili amelikemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapaswa ujiweke mbali nayo na ujiepushe nayo. Hiyo ndio inaingia katika kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa alla yu'bada Allah illa bima sharaa, na kwamba asiabudiwe Allah isipokuwa kwa yale aliyoyawekea sharia. Wa alla yu'bada Allah, na kwamba asiabudiwe Allah illa bima sharaa, isipokuwa kwa yale aliyoyawekea sharia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani haya ameasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ameletwa ili atufundishe sisi namna ya kumwabudu Allah. Kwa hiyo tumwabudu Allah kupitia mafunzo yake aliyotufundisha. Tusimwabudu Allah kwa vile tunavyoona sisi. Tumwabudu Allah kwa vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndipo tutapokubaliwa hizo ibada zetu. Tayari. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea na hapo biidhnillahi azza wa jalla. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote. Naam.
Mwanzo kidogo hapa aliposema la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba.
Kwamba wasiwafanye baadhi yetu wengine kuwa ni miungu. Arbab ni wingi wa Rabb. Sawa.
Wala yattakhidha ba'duna ba'dan, yani wasiwafanye baadhi yetu kuwafanya wengine, yani sisi kwa sisi, binadamu kwa binadamu, kuwa ni arbaba min dunillah, miungu kinyume na Allah, kama walivyofanya wao Nabii Isa kumfanya ni Rabb, Mungu, tayari Uzair kuwa ni Mungu. Tusifanyane huo ungu sisi. Tayari. Tayeb. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم يا حليم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا.